Karibu sana. Naam, baba nakusikiliza.
Asante sana mzee wangu. Nimezuru kwenye baraza yako hii kwa ajili ya kuleta futari hii ya mke wangu.
Ah, futari. Sa. Mama,
Ah, alhamdulillah, jazakallahu khair.
Kuna nini? Kuna nini?
Humu naona unga na kuna hizi mboga za kikwenu, kuna kwenu ing'onda hawa na nguru humo humu na vitu vingine vingine.
Nasikia kaa nguru
Alhamdulillah.
Sasa baba, umeleta nguru, umeleta unga huo, ng'onda. Futari hii inakuwaje? Hii futari ndio tunafuturu nguru na ugali jioni eh?
Mzee wangu, hiyo ndio riziki ambayo Mwenyezi Mungu ameniruzuku, na ndio maana nimeigawa iwe nusu kwa mke wangu, nusu kwangu mimi.
Haya, huyu nayo na yeye anataka nguo za sikukuu, umemletea huyu na yeye akajoki. Naona ugoko hamna suruali huo, hana shati. Naona na yeye atimbulike, ajikute na yeye yuko na wenziwe anatimbulika sikukuu. Sikukuu hiyo inakuja iko usoni.
Bihidhinillah, mimi nadhani siku bado zipo, Mwenyezi Mungu ataleta riziki yake, bado nitamletea nguo ya siku.
Nasikia umeoa na mke mwingine.
Mzee wangu,
Naam.
annikahi min sunnati faman ratiba anni sunnati falaisa minni. Kuoa sisi kwetu ni sunna, na kwenye sunna hiyo nikwambie tu mzee wangu, wallahi Mwenyezi Mungu bado mimi hajaniruzuku kuweza kufanya mathna. Sijaoa mke. Yote ambayo yamepita haya ni mazingaombwe tu ya walimwengu kwa ajili ya kutaka kuja kuharibu ndoa yangu. Mi bado mke wangu nampenda na sijaoa. Hivyo basi hata kughadhibika yeye ana haki. Ndio maana na mimi naitimiliza ndoa yangu ya kuleta swadaka hii, au ndio faradhi yangu ya kumhudumia ili nisiharibu ndoa yangu. Atakapoona hasira zimemwisha, mlango wa kurudi nyumbani kwake upo wazi. Nampenda sana mke wangu wallahi.
Bana, mmekuja na ushahidi kabisa hapa, tumeona jamani. Mmeshikana mkono hapa ngwa kabisa tunaona. Wewe unataka kulala? Nalala? Usingizi umekuwa kama umekunywa gongo.
Lala.
Ni picha tu za walimwengu wamezitengeneza, na ndio maana nasema mimi huyu Zulfa bado mke wangu. Ndio maana naitimiliza mila ya kuhakikisha analeta huduma yake. Zulfa bado mke wangu, na mlango wa kurudi nyumbani kwangu upo wazi. Nampenda sana mke wangu, sijaoa mimi wallahi wa billahi wa tallahi. Vilikuwa ni vitu tu vya kutengeneza, ila tu za walimwengu. Bihidhinillah, Mungu ataleta vingine vyote vile, kwa sababu kuoa masna ni sunna,
Suna sawa sawa.
lakini pia mathna hiyo hiyo ina taratibu zake. Nisingeliweza kuitimiliza bila kutimiliza kwanza taratibu za masna. Kama Mungu ataniruzuku mbele, insha Allah naweza nikaitimiliza sunna ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini si sasa. Kwa hiyo niseme tu, naomba niwaache ili niwahi darasa kule. Watoto wa madrasa nao ukiwaacha muda mrefu wanacheza cheza, wanapigana.
Hivi baba, mtaji huo ndo utapata kula, utapata ugali na nguru mwanangu. Si kazi ziko nyingi, tunajitafutia kazi nyingine unafanya huku unafanya na huku unafanya.
Narudia tena baba,
Na
mtaji nilionao alifathateni kisurateni zummateni inatosheleza kufanya kitu chochote katika maisha. Kwa uwezo wa Allah na uwezo wa kuniruzuku. Nimeamua kufanya biashara na Mungu. Naomba niwache salama. Ahlan wa sahlan. Jazakallahu khaira wa ni'mal mawla.
Karibu basi. Hata mimi nitaka kushangaa, huyu kijana amesoma, imekuwaje?
hapo ana matamshi mazuri kabisa, asoma hasa.
Mambo ya kidunia tu haya mume wangu. Hebu turudini kufanya toba kwa Mwenyezi Mungu.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan.
Mke wangu ya nimechoka kweli yani.
Kila barairati. Haya sasa asubuhi yote umechoka nani?
Wewe mke wangu wewe usiniulize maswali gani unaniuliza lakini. Mama mtu tufanye kitu kimoja. Hebu nipe kuna hotspot hapo nipe.
Ile tipoti jipya?
Hilo hilo ndio naye hapa hili hapa.
Kwanza hili tipoti sio la Shufaa, sio la Kibena, sio la mtu yote humu ndani. Ndio kwanza naliona leo. Umelitoa wapi ile tipoti?
Mke wangu unaanza wivu. Na kujua mama mtu, tatizo lako wewe ni wivu. Yaani wewe unaendekeza wivu kuliko kitu chochote.
Lizombe, ni mwanamke gani aliyekupikia wewe futari ukaja kulia humu ndani?
Nilijua tu kwamba unazunguka, huo ni wivu. Kwanza uko peke yako, nikupe taarifa hiyo. Alafu kitu cha pili usichokijua, kuna dada jana wakati tumekaa kule, kuna dada alitoka kule alimletea ustazi hapa futari. Ndio ile hotpot. Ina maana mimi nikaenda kulichukua nikapata, maana hiyo ni riziki. Ustazi ulishuhudia hapa, tulishuhudia wote. Ustazi alikataa. Mimi nikaenda kuifuata, tukaile kwa sababu hiyo ni riziki au riziki nakataliwa mke wangu.
Mume wangu. Kwa hiyo jana tumekaa pale ukanikimbia mkuku mkuku baba Raila tukamfuata yule dada kuifuata hii futari.
Ndio. Sasa mimi nitafanyaje na hiyo riziki? Ina maana tungeiacha ingeenda ingetupwa. Kwa sababu maana kuleta hiyo iftari iliwe mke wangu.
Ya wangu tuleni hapa hapa. Wewe mwanangu imekuwaje mpaka kuacheza dili ambalo sio poa? Au ndo tamaa pesa mdogo wangu. Oa. Zingua sana ujue mwanangu. Cheki sasa. Mwanangu cheki sasa ulichokifanya. Ndio umefanyaje hapo yani?
Sikia. Kweli sisi tumeyatimba. Na lengo ni kumtafuta Ustaz Kisra tumuombe msamaha. Kifupi tu kuwa tumetubu. Haki ya Mungu tena nakwapia.
Kwanza Chogo, tunashukuru sana kukutana na wewe. Huu mguu wetu huu ulikuwa ni wa kwenda kwa Ustaz Kisra kumuomba msamaha kwa sababu ya hizi kwa hichi tulichokifanya. Naelewa. Kwa hiyo naamini kupitia wewe na wewe kwa sababu ni rafiki yake na Ustaz Kisra, tunaamini kwamba hili jambo unaweza ukalifanikisha kwa wakati.
Kwa hilo baridi. Lakini kwa nyie watoto wa kiume sije ikajirudia tena, mjua wangu zeshen yani hizi mlizoleta ujue mpaka dakika hizi yani ile zeshen kama mnavyoelewa nyie watoto wa kiume. Mie jana kanisisitiza ni kinoma noma ni kwamba nikiona niambie yeye mwenyewe mieusho anaiweza ni kama ile tili tala kama amza siku ile. Kwanza unyonge zambi ujue. Baridi lete hizo picha sasa tujichengeni huko huko. Baridi tujichenge sasa. Kaa mbele yangu akaje nyuma. Kimkimbia inakuwaje?
Mume wangu.
Mimi nimeifuata.
Unanidhalilisha mume wangu, kwa nini unakuwa hivi?
Na kuzalilishana nini mama mtu?
Ina maana hiyo riziki mimi nisingeichukua? Hebu nipe kwanza hilo tupoti.
Jamani. Kwa hiyo kamkimbilia yule dada kukuru kukuru kufuata ifutari.
Sio nimemkimbilia, ukisema nimemkimbilia au nimekimbiza unakosea, sema nimeifuata. Maana kuikimbiza riziki haikimbizwi. Riziki inafuatwa. Yaani ukikimbia unapishana na riziki.
Kwanza ifutari unavyoifuata ulikuwa na nani?
Nilikuwa mimi na Mungu wangu tu. Hakuna mwingine. Yaani haina umbea, labda maneno ya watu, vijicho jicho, ni mimi na yule binti tu.
Unajua unanidhalilisha sana Lizombe.
Nakudhalilisha na nini mke wangu?
Mume wangu.
Nini tatizo?
Sasa mume wangu, hii futari aloletewa ustadhi, kama angekuwa amewekewa sumu, kama angekuwa amewekewa libwata.
Tutakufa wote. Tutalimbwatika wote.
Lizombe?
Nipe wote bwana mke wangu.
Lizombe.
Mimi maana kukuoa wewe kuna vitu nimeviangalia kutoka kwako.
Hapana, lakini mume wangu, kwa nini ufuate futari ya watu? Ilikuwa kwa ajili ya ustadhi, sio kwa ajili yako.
Sawa. Sawa ndio mimi kwani sielewi? Naelewa, ila hiyo ni riziki. Weka mama mtu.
Hakuna aliyeona unavyoifuata.
Mke wangu najua wewe kwa wewe mwelevu sana. Unanielewa na ndio maana mimi nikaamua kwenda kupiga goti nikuoe. Kwa sababu wewe
Lizombe, usiniharibie swaumu yangu na kuuliza hamna aliyokuona unavyoifuata ifutari.
hajaniona mtu. Nilikuwa mimi Mwenyezi Mungu na yule dada tu basi. Labda kama nani ataleta umbea tena.
Lizombe,
Humu kulikuwa kuna vitu vitamu. Tia humu.
viwe vitamu kunizidi, viwe vya haramu, viwe kama shubiri.
Sawa.
Iwe mara yangu ya kwanza na ya mwisho.
Sawa. Nimekuelewa.
La sivyo nitamkamata yule mwanamke anayekupikia ifutari.
Sio ndio maana nimekuwa wewe nakujua wivu, wewe wivu mke wangu.
Unanijua?
Wewe wivu, hebu acha wivu bwana.
Kwa hiyo unavyoondoka unarudi au
Ah, mimi si. Yaani nikurudi jioni na ile tofauti huenda nikarudi tena na futari nyingine kwa sababu kuna sehemu anafutulisha. Nitapitia na mimi siwezi kufuturu karibu mbali na nyumbani, siwezi.
huko wanakufuturisha kula huko huko. Usiniletee chombo cha aina yote hapo nyumbani kwangu.
Ah, sawa nimekuelewa mimi. Nimekuelewa. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Safi kabisa. Shika kwanza watu wote. Maana jana shehe amekula chakula vizuri. Nilikuahidi kwamba atakula. Hivyo basi alikula bila wasiwasi. Na kukuhakikishia leo naomba andaa kizuri zaidi ili nimletee, ila iwe mapema kwa sababu kuna mida ya kufutulisha itafikia, mimi nitaenda wanapofutulisha kule. Ina maana nije kuchukua riziki yake mapema nimletee, sawa, alafu mimi niendelee na shughuli zangu.
Sawa, maana yani nimeona unachelewa kuleta ile chakula.
Mimi nimejua kabisa kama hapa mawili tusipopishana njiani tutakutana njiani. Nikaona sasa hapa ngoja nitoke nipite, ningepitia njia wani tusingeonana.
Basi umefanya la maana.
Hivyo mtalikuta wapi?
Utanikuta pale kwa fundi cherehani.
Pale pale.
Pale pale.
Basi hamna shida. Tuseme inshallah.
Haya, sawa.
Jitahidi we mapema na mashehe bwana wanataka kula vitu vizuri.
Hamna shida.
Jitahidi mama.
Ndio.
Ah, inshallah.
Haya, kwa heri.
Ah, inshallah.
Bismillahi Rahmani Rahim.
Bismillahi Rahmani Rahim.
Bismillahi Rahmani Rahim.
Bismillahi Rahmani Rahim.
Alifu B T T Jim H Kh H. Karibuni.
Asalamu alaykum ustaz.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Washekisa wale maboya yako si ndo hawa hapa. Nimekuletea hapa hapa umalizane mwenyewe. Umalizane nao mwenyewe yani, wasijikute wao Bon Town si wenyewe vile vile yani.
Ah, mashehe zangu niambieni.
Ustaz, sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kukuomba msamaha na hii ni baada ya kuona tumekukosea.
Allahu akbar. Lakini mnajua kama mlichokifanya mmeiathiri kwa nafasi kubwa sana ndoa yangu. Mnafahamu kama mke wangu hayupo kwa ajili yenu.
Ndiyo tunafahamu na ndio maana leo tuko hapa kuja kuomba msamaha.
Allahu akbar.
Nimeshawasamehe. Tena nimewasamehe tangu siku ile tu mliyofanya hayo mliyoyafanya. Ila ombi langu nataka kujua, na ndio maana nilikuwa nawatafuta, ni sababu gani iliyowafanya mfanye yale mliyoyafanya?
Ustazi, kilichotufanya sisi tufanye jambo kama hilo ni njaa. Unajua ustazi, njaa inaweza kukufanya ufanye kitu chochote katika ulimwengu huu. Na baada ya kuwa sisi tuna njaa, tuliamua kufanya makubaliano na yule bidada ili tufanye kazi yake.
Alhamdulillah. Sawa, mimi nimewasameheni. Lakini Chogo nakushukuru sana. Leo umedhihirisha kama wewe ni rafiki yangu.
Yeah.
Na mimi pia nitapambana kukulingania mpaka uwe miongoni mwa wale ambao wamemweza kumwomba Mwenyezi Mungu na akawezesha. Wale ihdina siratal mustaqima wenzangu, walioomba njia ya uongofu, njia iliyonyooka, njia yenye mema na heri. Biidhnillah tuseme inshallah wa miongoni mwa watu wa Mungu baadaye.
Inshallah dua.
Naweza mkaenda.
Tujichengeni.
Bismillahi Rahmani Rahim. Alifu B T T.
Wewe hebu subiri. Hivi umeona nilichokiona mimi au na wewe hujaona?
Ostadhi malaya. Ostadhi malaya. Yaani ostadhi kashindwa kuvumilia kama tuletee mwanamke hapa.
Tuseme astaghfirullah kwanza. Lakini unalosema ni la ukweli. Lakini yule ni mtoto wa kiume, ukumbuke hilo. Alafu mke wake tangu aondoke haijafikisha hata wiki. Kwa mimi kidogo naweza nikamsupport kidogo, japokuwa anakosea huu mwezi mtukufu, mambo haya hakutakiwa kuyafanyia hapa. Sisi hatukutakiwa kuyaona. Hapo kakosea.
Sasa je?
Lakini mimi namtetea upande mmoja, yuko sahihi.
Wewe litope litope. Wewe kila siku unaona ostadhi anafanya jambo jema.
Nini sasa?
Lile jema pale. Katuletea mtoto mdogo, hey, Amirati.
Kidogo tena.
Anaolewa mke huyu watatu. Hebu tuende wale tukutane sokoni.
Lakini.
Ni vyema kuweka maranda ya mbao au pumba za mpunga ili ziweze kufyonza kinyesi ili kupunguza wadudu waletao maambukizi.
Baba, mimi kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani?
Kichwa changu kimekuwa kizito.
Homa. Eh? Kumbe
Moyo wangu tu umetamani kurudi kwa mume wangu.
moyo
Moyo wangu umetamani kurudi kwa mume wangu.
vipi? Mnatamani kurudi kwa mumeo,
Ndio.
lakini mimi nilikwambia wewe utabaki hapa hapa. Nilikuwa na maana yangu, nilikuwa na maana yangu kukwambia baki hapa hapa. Hivi wewe unapenda kudhalilika kweli? Zulfa, Zulfa,
Abe baba.
unapenda kudhalilika kwa nini? Hayo yote niachie mimi. Mama wewe, Zote wewe unaona asali tu. Mama. Mimi nitamwendea huko huko.
Lakini baba, naye yule binadamu pia anahitaji kumfikiria.
Sawa. Pamoja na kusema hivyo, lakini utambue mimi na jambo langu. Unaelewa? Sasa niache. Maana hata hicho kitabu chenyewe sasa nitakiona kibao. Sijui umenielewa? Sawa? Wewe mama wewe, mama wewe. Hey!
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Bahati nzuri umekaa njia panda ya peponi hapa shehe wangu. Ingependeza zaidi tungeongozana.
Kweli ustadhi, nami nina hofu ya Mwenyezi Mungu na natamani kuongozana na wewe kwenda msikitini, ila lakini sio leo. Natamani pia kufunga, kufuturu pamoja na nyie, lakini pia sio leo.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huo ni msiba mkubwa sana Kizibox. Wewe ni kijana wa Kiislamu. Hakika ya Uislamu hautimii pasi na nguzo tano, na hizo nguzo muhimu mbili zote wewe unazikana. Swaumu unasema sio leo, swala unasema sio leo. Ili Uislamu utimie, swala ni faradhi, swaumu ni faradhi. Tena unatakiwa ujue kwa nini Mwenyezi Mungu sisi ametuumba. Mungu amethibitisha kwa maneno ya Qur'an tukufu, anasema kabisa amewaumba majini na wanadamu si kwa kitu kingine zaidi ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kutokea hapo bado tena kuna sehemu wanasema ametufaradhishia sisi saumu kama alivyowafaradhishia wale waliopita kabla yetu. Muhammad anaambiwa hivyo na Jibril, wahai unatoka kwa Allah. Maana yangu mimi halisi, tuendane na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nataraji katika Ramadhani hii, hebu nikuulize swali. Kesho Mwenyezi Mungu amefanya shufaa yake, watu wote tunasema kiziboksi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unaenda kumwambia nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Bihiznillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na imani kabisa, kesho nitakuwa na wewe katika msikiti
Tuseme inshallah.
inshallah, inshallah. Karibu mzee wangu, kaa.
Asante sana. Asante. Naona una mapua.
Ah, ndio hivyo na iwe magharibi hapa mzee wangu. Karibu. Karibu.
Mboga hiyo iko wapi?
Ah, mboga hii hapa, hii hapa ifasa.
Nguru.